Kwanza nimpongeze Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ujue shida ya watu wenye roho mbaya ni Jakaya Mrisho Kikwete. Na nakumbuka nilikwambia watu wenye roho mbaya wako bize na Jakaya kuhakikisha wanamtenganisha na Dr. Samia wasiwe pamoja. Lakini yule ni mstaafu, yule amepitia Chama cha Mapinduzi, lazima ahakikishe anakilinda chama hiki kwa gharama yote ile. Sasa watu wenye roho mbaya ambao hawataki ya mambo ndio unaona. Ni kweli hata ukimsikiliza ile hoja ya jana kadongo kalikuwepo kidogo, lakini yeye amekapiga amesema hamnazo. Ni kweli. Yaani mambo yale yale ambayo tulishazungumza, huyu Polepole ni hamnazo. Ni hayo hayo. Lakini Dr. Jakaya Mrisho Kikwete jana amezungumza mambo mengi sana na mzee Wasira Makamo waliendana, tukiangalia wamezungumza maendeleo vis-a-vis uchaguzi uliomuingiza madarakani Dr. Samia Suluhu, mchakato ule ndani ya CCM. Lakini tulishazungumza huko nyuma kwamba ni utaratibu wa kawaida wa CCM, rais aliongoza miaka mitano au minne kwa mujibu wa katiba, si ndio? Kama Dr. Samia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili huwa automatically anagombea peke yake. Ni utaratibu wa kawaida wa CCM. Umefanyika kipindi cha Mzee Mwinyi kabla ujio wa vyama vingi. Fanyika kipindi cha Mzee Mwinyi alivyo, kwa sababu yeye bahati mbaya sana Mzee Mwinyi aliingia mwenyewe. Kipindi hicho kilikuwa chama kimoja. Aliingia kwenye ule mchakato na kipindi cha pili, lakini anzia Mzee Mkapa baada ya mchakato huu wa ujio wa vyama vingi mwaka 95, Mzee Mkapa alienda na wengi na Jakaya alikuwemo humo ndani akiwa kijana mdogo. Waliingia kwenye mchakato Dodoma, wakamaliza mchakato akashinda Benjamin William Mkapa alivyoshinda mwaka 95 akaenda kupeperusha bendera ya CCM. Lakini baada ya mwaka 2000 alienda Benjamin William Mkapa peke yake. Ndio utaratibu wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka 2005 alishinda Jakaya Mrisho Kikwete, huyu aliyekuwa anazungumza jana, ndio alishinda. Alienda na watu wengi Dodoma, akashinda peke yake. Aliposhinda akapeperusha bendera ya CCM mwaka 2010, Chama cha Mapinduzi kikampitisha peke yake. Ni utaratibu wa kawaida. Mwaka 2015 alienda Dr. John Pombe Magufuli na wengi plus huyu katibu mkuu wa sasa Asha Rose Migiro, walienda wote hao. Lakini baada ya mchakato wa 2015 mwaka 2020 alienda John Pombe Magufuli peke yake. Si unaelewa? Ni utaratibu wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia kuanzia 2021 amemaliza 2025. Maana yake 2025 anapelekwa jina peke yake. Ni utaratibu wa kawaida ambao hapo nyuma kuanzia kwa Mkapa huyo Polepole alikuwepo, na hao wapiga domo wote walikuwepo, walikuwa wanashuhudia hayo yote. Ndio Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, alikuwa anafafanua, anasema hawa inawezekana hawajui, na kama hawajui sawa, lakini kama wanajua na naamini wanajua, yani wakina hao wenye roho mbaya kina Polepole anaamini wanajua, basi wanajifanya hamnazo, kwa sababu hiyo michakato yote ilikuwepo na walikuwa wasemi. Hata kwa Magufuli mwaka 2000 walikuwemo mule ndani na alipitishwa yeye mwenyewe na walimhamisha kutoka kwenye kiti, Chama cha Mapinduzi kikamchagua kwa kishindo, akaenda kupeperusha bendera ya CCM. Kwa hiyo wanajifanya hamnazo. Ndio maana Dr. Jakaya alizungumza hilo. Lakini hayo yote yana reflect ibara ya 37(5), ndugu yangu. Si tulisema pale ambayo inaeleza namna mchakato ikitokea rais amefariki. Baada ya kuwa mchakato wa kufariki, wamekueleza kwenye ibara ya 44, wameeleza ni namna gani huyu rais sasa ataongoza huu mchakato iwapo bado miaka 4 au bado miaka 3 au bado miaka 5, basi huyu rais atahesabika hiki ni kipindi chake cha kwanza. Labda tu ingetokea yule amefariki akiwa ni miaka 2, maana yake angemalizia kipindi cha huyu hayati, then akaenda kule kuomba ridhaa mpya na wengine wenzake wengi. Lakini huu ni mchakato ambao ameongoza kipindi chake, ndio maana imebadilika kuwa awamu ya 6. Hii ingekuwa awamu ya 5, maana yake huo mchakato ndio tungesema vinginevyo. Kwa hiyo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kama rais mstaafu amejaribu kufafanua kwa hao watu ambao hamnazo, wanaamini kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wameteka watu wafuasi na nilikuambia mchakato wa wafuasi. Unajua kuna magosti mle ndani. Wewe unafikiri ni watu wengi pale, kumbe yeye mwenyewe anajitengenezea mazingira, au mtu mmoja ana akaunti zaidi ya 50, mtu mmoja. Kwa hiyo wale watu ndio maana pole pole, endelea, endelea mwamba.
Nikakupa kitu kimoja mfano siku moja ili ugundua watu ni hamnazo. Aliomba maandamano ndugu yetu mmoja naye mstaafu wa chama cha siasa, chama kikubwa tu cha siasa, akasema kuna maandamano kesho. Watu wakamwambia pale kwenye peji yake, Mwamba, twende Mwamba, kesho asubuhi utanikuta, si nini nini, nitakuja na watoto wangu, nitakuja na ndugu zangu. Alipofika alienda yeye mwenyewe na mtoto wake. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida, Polepole ni kama anajitekenya pale chini, anajisifia na kujifurahisha yeye mwenyewe, ndugu yangu. Kwa hiyo mazungumzo ya rais mstaafu yalikuwa clear na ilieleza namna ya maendeleo yaliyofanyika, lakini na mchakato wote wa Chama cha Mapinduzi uliomuingiza Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, na ndio maana amepewa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza yale ambayo ameyaweka kwenye ilani na ambayo anayafikiria kuisaidia taifa letu.
Unaona hizi pressure ambazo zinapigwa na wapinzani, lakini wale ambao hawajakubaliana na mchakato mzima kama kina Polepole au baadhi ya watu wengine ambao wanazungumza, unaona kwenda kukiathiri Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu?
Mna Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuathirika ndugu yangu. Labda hii ndogo hii nikukumbushe mwaka 95 alishawahi kuwama mtu ambaye ana umaarufu ndani ya CCM, Agostino Rutonga Mrema. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu. Kama mkumbuki, alikuwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu. Agostino Rutonga Mrema alihama na akahama na kundi lake, lakini haikuathiri Chama cha Mapinduzi hata kamwe, mimi nakwambia. Na ndio maana hata juzi tu umeshuhudia uchaguzi wa mwaka 2015 ule uchaguzi wa mwaka 2010 nafikiri, alihama waziri mkuu tena bado alikuwa kwenye mchakato wa kinyang'anyiro Chama cha Mapinduzi, akahamia upande wa pili, chama cha upinzani iko ambacho ni No Reform hicho Chadema sijui, alihamia kule na alihama waziri mkuu huyo mwenyewe mstaafu, akahama na waziri mkuu mwingine, akahama na mawaziri na wote walivyohama wakaingia kwenye mchakato. Unakumbuka walipita nchi nzima, lakini mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kikabaki salama na Dr. John Pombe Magufuli alishinda kwa ushindi mzuri na kukipelekea Chama cha Mapinduzi kiongoze dola. Kwa hiyo hii vitu vya mdomo, haya ni mambo ya watu wenye roho mbaya. Ujue mimi nimekwambia Dr. Samia ametutoa kimasomaso kuchukua dola vile, hamna mtu ambaye alitegemea, na ndio maana walisema atashindwa, ndio maana wengi walimkimbilia ili ashindwe, lakini Dr. Samia alikaza msuli, mambo yameenda. Sasa haya mambo ya mdomo ya kwenye TV ya maneno maneno hayasaidii chochote. Chama cha Mapinduzi mwezi Oktoba watu wataenda wanatiki. Umeona uwanja wa Kawe, umeona Tanganyika Packers zilivyojaa. Hebu angalia ule utitiri. Alafu kuna mtu muhuni mmoja anakuambia Chama cha Mapinduzi hakikubariki. Yaani ile umati wa Kawe ule unauona ule. Dar es Salaam yote imeenda pale Kawe. Dar es Salaam tu imeenda Kawe, imetikisa. Mkutano mkubwa, mkutano ambao umejaza uwanja wote na pembezoni mwa barabara. Leo unaniambia Chama cha Mapinduzi sijui nini. Na juzi tu Chama cha Mapinduzi 2019, 2024 tumetoka kuchaguliwa kwa 98% kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Yaani kuna nini kipya hapa? Baada ya Dr. Samia kuingia madarakani, anakuta SGR haijakamilika, anaikamilisha. Leo watu wanatereza kutoka masaa 8 9 mpaka masaa 3 4 wako pale Dodoma, si ndio? Ukienda Morogoro umefumbwa unafumbua huko Morogoro. Mimi nimetumia ile sana SGR, si ndio? Manake mtu anaweza kuishi Morogoro akaishi Dodoma na akafanya kazi Dar es Salaam, akaishi Dar es Salaam akafanya kazi na vituo hivyo vyote, anaweza kujenga nyumba zake kwenye vituo hivyo na akaishi na akafanya kazi sehemu yoyote. Ukanunua viwanja vya bei rahisi, si ndio? Sasa leo kuna nini kimetokea ghafla tu unaniambia mtu amemaliza SGR eti akubariki? Ghafla tu mtu amemaliza Kigogo Busisi eti akubariki. Ghafla tu mtu amemaliza mradi wa bora Nyerere megawatts 2115 eti akubariki. Haiwezekani. Hizo ni stori za kijiweni ambazo zinapigwa na wahuni na watu wenye roho mbaya, watu wasiowatakia mema bodaboda, maafisa usafirishaji, watu wasiowatakia mema bajaji, maafisa usafirishaji, watu wasiowatakia mema mama ntilie, watu wasiotakia mema walimu wa nchi, watu wasiotakia mema manesi, madaktari na sisi watumishi wengine ambao juzi tu baada ya mwezi wa 7 tumeongezea package nzuri. Umeongezewa package nzuri.
Sasa mimi nakwambia hivi, hao wahuni au matapeli hao ambao Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema hamnazo, wameongoza nchi hii wenyewe wakiwa viongozi pale, wakiwa na mshauri mkuu, wameongoza miaka 5. Hakuna mtumishi katika waliopata increment. Leo tunakutana na mtu, tunakutana na mama tu amekaa miaka 4 anatuongezea package nzuri kabisa, maisha yanaenda, alafu wewe hamnazo unaniambia sijui nini, haiwezekani. Ndio maana nakwambia hivi, Oktoba shuhudia kura nyingi za kumwaga kuhakikisha Dr. Samia Suluhu, mimi naamini ataongoza, atashinda kwa asilimia zaidi ya 90 na kitu, kwa sababu hamna namna jinsi. Na ndio maana unaona hawa jamaa hawa peoples hawa sijui nini wanaitwa no election Chadema, walivyoona kwamba wameshinda uchaguzi wa serikali ya mtaa 2024 wameweka mpira kwa pani. Hii ni janja janja, wala sio story, kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu, mnaelekea kwenye uchaguzi, hamna mlichofanywa, mnaelekea vizuri tu, mnasema no reform no election, hakuna uchaguzi. Halafu anasimama kiongozi wenu anasema nataka nikinukishe nchi hii, si kusababisha Watanzania wafe. Na ndio maana unaona ule ni mkakati wa kuweka mpira kwa pani ili wajitoe kwenye uchaguzi wasishiriki, kwa sababu walijua ni kipigo, kifo cha mende. Kwanza inawezekana hawana hela, ni story story za uongo. Kwa hiyo ndugu yangu
Hivi inawezekana uwepo wa mstaafu Jakaya kumeongeza utulivu ndani ya taifa letu, na ndio maana kusababisha wapinzani hao wanapiga nyundo wakiwa wanapiga mitandaoni, hawataki kujitokeza live, yani ile rasmi kujitokeza kwamba kupiga hivi vitu ambavyo wanazungumza. Unasema Jakaya Kikwete labda anasaidia utulivu, kuweka mambo sawa, tofauti na wakina Polepole, wakina nani ambao wanamlaumu pengine mzee ndo kafanya haya yote, mama kurudi kwa mara nyingine.
na ndio maana nakwambia Jakaya amesema ni watu ambao hamnazo, lakini nikwambie viongozi wastaafu wana baraza lao la ushauri, yaani ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba yao, wale viongozi ambao ni marais wastaafu, sijui viongozi wastaafu wa chama, makamu wa Zanzibar, wana baraza la ushauri. Na ndio maana uwepo wa Jakaya Mrisho Kikwete ni kitu muhimu sana kwenye taifa letu, na ndio maana yeye ni mshauri mkubwa kwa sababu ana experience kubwa, amekuwa kwenye madaraka haya kuanzia kipindi cha Mwinyi. Yaani kipindi cha Mwinyi tuanze, hata Nyerere wakati anamalizia malizia, Jakaya mdogo mdogo bado yupo, ni mkuu wa mkoa sijui. Amekuja kipindi cha Mwinyi pale ameshika uwaziri wa nishati sijui, ameshika uwaziri wa fedha. Amekuja kipindi cha Mkapa ndio amedumu wizara ya mambo ya nje muda mrefu, miaka 10 yote, ndio? Lakini amekuwa rais. Sasa mtu kama huyu mwenye experience kubwa huyu anaijua Ikulu. So Dr. Samia unajua Ikulu sio kajengo kama kakwako. Ikulu ni nyeti, ni sehemu nyeti, ni kubwa, na rais mstaafu anaijua vizuri. Kwa hiyo uwepo wake, na amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, uwepo wake ni jambo muhimu sana kwenye taifa letu na umetia utulivu. Na ndio maana hawa watu wenye roho mbaya wanatamani sisi tuwe kama wenzetu majirani. Rais mstaafu huwa haelewani na rais aliyoko madarakani. Anzia kipindi cha baada ya Moi, anzia kipindi cha Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alikuwa kwanza haelewani na Moi sana. Ametoka Mwai Kibaki akaja Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta na Moi na Mwai Kibaki wakawa shida shida na zenyewe. Amekuja huyu Ruto, unaona sasa hivi na mwenzake mara vurugu, mara kwenye mashamba sijui amechoma. Kwa hiyo hao watu hawa wenye roho mbaya wanatamani sisi tuwe hivyo, kwamba tumtikise rais mstaafu. Na ndio maana John Pombe Magufuli hajawahi kumtikisa rais mstaafu yoyote, na ndio maana muda wote kwenye michakato, kama ni nyumba alikuwa anawapa nyumba, alikuwa anawapa magari wakizidiwa. Na amekuja Dr. Samia naye anaendeleza wimbi hilo hilo la kuwaheshimu viongozi wetu wastaafu na rais mstaafu, kwa sababu tunaye mmoja anaheshimika. Na hata jana kwenye mkutano ule wa Tanganyika Packers umeona marais wastaafu wa Zanzibar na wake wenza wa wastaafu wetu walikuwepo jana Tanganyika Packers. Kwa hiyo taifa letu sisi tumejenga utamaduni huo wa kuheshimiana na kuthaminiana. Kwa hiyo tunawathamini wenza wa viongozi, tunawathamini viongozi wetu wastaafu hata wa chama, na tunawapa heshima yao. Na ndio maana kiongozi aliyoko madarakani, kiongozi mkuu, anaheshimu hao watu wote, na ndio maana taifa linaenda very smoothly. Sasa wale watu wenye roho mbaya hawatamani hayo, wanatamani tu watengeneze chokochoko. Wamewaweza hao wazee wengine kama wawili watatu, lakini walitamani sana mstaafu naye atoe tamko. Wanajitahidi sana hata ajichanganye sehemu fulani, hata azungumze tu neno zuri, lakini ajichanganye tu.
waweke kwenye clip ili itembee, lakini imeshindikana kwa sababu rais mstaafu aliyopo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni mtulivu sana, hata akiwa anaongea kwenye media anajua kwamba akimess up hata neno zuri tu, lakini amemess up, watachukua wapeleke mitandaoni. Kwa hiyo ndio maana unaona anaongea kwa utulivu kuhakikisha kwamba hataki kulichafua taifa lake.
Mwamba anakwambia leo ataongea tena, anakwambia leo anataka kuzungumza tena mengine mazito. Polepole.
Ndio nimeona ndio maana nikakwambia ni porojo.
Leo anasubiriwa.
Nilisema Gwajima hana lolote, atakuja kupiga porojo, na akapiga porojo, we mwenyewe ukasema ni kweli ni porojo. Yeye Polepole alisema tena akasema njooni porojo, lakini mwisho wa siku nilikwambia hawa ni content creator. Wewe nafikiri sasa umejua hii ni biashara. Yaani wale wenzetu kule wakina Polepole wanafanya biashara kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa hivi leo ametarget saa 3 sijui, kwa hiyo kuna watu watafungua na wale magosti wale manani wale na watafungua, wataingia, ataona anapendwa na watu wengi, maisha yataendelea. Lakini ukiangalia yote aliyozungumza, yote aliyozungumza, sijui atakuja kuzungumzia sijui kuhusu uchumi, sasa atakuja kuzungumzia pato, sijui deni la serikali. Deni la serikali hiyo ni mchakato wa kidunia, sio Tanzania anajisemea. Hiyo ni dunia ndio imeweka, imesema Tanzania katika deni lake vis-a-vis pato la taifa GDP, deni lake ni zuri na stahimilivu kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Ile data wanaweka wao, sio sisi. Lakini vile vile hata Polepole aje apige porojo nyingi aseme nini, lakini mwisho wa siku wa Tanzania wanajua hauwezi kuendelea bila kukopa. Na kama unakopa ukiona unadaiwa, manake wewe huwezi kukopa. Na kama sijui kupiga bei nchi, ingekuwa zimepigwa Somalia huko, zingekuwa zimepigwa Burundi, wangekuwa wamepiga manchi mengi Zambia huko, wangekuwa wameshazipiga bei. Zinadaiwa madeni, hata Marekani yenyewe inadaiwa madeni makubwa. Kwa hiyo deni na taifa lolote linalotakiwa kuendelea lazima likope ili liwe na uhakika wa kurejesha yale madeni. Sawa, na ndio maana kuna muda mwingine hata hayo mataifa marafiki zetu, win-win situation ile, wana uwezo wa kufuta madeni kwa sababu wanaamini Tanzania tumefika, tumefanya biashara nao hiki, wametusaidia sana, wametupa kunde nyingi, wametupa bamia nyingi. Kwa mfano nchi za nini hii nini nchi za Warabuni wale wanapenda sana kunde kunde hizi. Kwa hiyo tukipeleka nyingi, kuna muda mwingine wanasema wanasamehe kwa sababu tunawapa kunde nyingi na sisi tunalima sana, na ndio maana tuna export vitu vingi sana kutoka Tanzania. Haya mazao yanaenda kule kwao, tunapata dola. Kwa hiyo pesa tunayo ndugu yangu, lazima tukope. Tuna uwezo wa kuingiza trilioni 1 kwa mwezi, na bado mamlaka za mapato zinaendelea kupambana kuhakikisha wanaweka mianya mizuri kuhakikisha tunakusanya kodi nyingi zaidi. Kwa hiyo Polepole atakuja na hizo porojo,